Kwa wanafunzi ambao wamesoma shule za bweni wanakubaliana nami kwamba wakati fulani moshi ni sehemu ya ladha ya chakula na hatulalamiki. Kwa mfano wale ambao tulisoma shule kama ya kwangu, na mpishi wetu alikuwa anaitwa Mwakamomola, alikuwa akipika wali siku ya Jumanne, wali na nyama. Ule wali kunukia moshi ilikuwa ni sehemu ya ladha ya chakula na tulikuwa hatulalamiki. Kwa mujibu wa utafiti wa Benki ya Dunia kuhusu nishati ya kupikia ni kwamba takriban watoto milioni 418 duniani hupata angalau mlo mmoja wa chakula wakiwa shuleni katika nchi zinazoendelea. Sehemu kubwa ya milo hii inapikwa kwa nishati isiyo salama kama kuni na mkaa. Kwa mujibu wa utafiti huo ni kwamba zaidi ya watu bilioni 2 bado hawana huduma za nishati safi ya kupikia na wanategemea kuni, mkaa na nishati nyingine ambazo si salama. Benki ya Dunia pia inapendekeza matumizi ya gesi ya LPG ama gesi ya kwenye mitungi, matumizi ya umeme, biogas, gesi asilia, ethanol na teknolojia nyingi zinazokidhi viwango vya afya na ubora wa hewa. Na kwa siku za hivi karibuni, mimi Dennis nimeshiriki pia katika kukuletea taarifa kadhaa ama mawasiliano yanayozingatia ushahidi kuonesha namna gani nchi nyingi zimefanikiwa kuhama kwenye nishati isiyo salama na kwenda kwenye nishati safi kwa kutumia gesi ya kwenye mitungi kutokana na ufanisi wake ambao nchi kama India, Bangladesh na nchi nyingine ambazo angalau tunaelekeana walitumia zaidi gesi ya LPG kuwatoa wananchi wengi kutoka nishati zisizo salama na kuingia kwenye nishati safi. Na baadhi ya watu wameweza pia hata kuniandikia maoni kwenye mitandao ya kijamii kuhusu namna ya kuhama kutoka kwenye nishati isiyo salama. Kwa mfano, Naftali Kiani wa Singida, Tanzania, anasema anapenda sana kusikiliza mada za nishati safi. Salum Ali Chumu kutoka Sambwa, Kondoa, unasema binafsi unadhani gesi ya LPG ina nafasi kubwa sana kuelekea kwenye matumizi ya nishati safi na salama kwa sababu ni bora sana kwenye mapishi. Salum Ali Chumu akiwa pale Kondoa mkoani Dodoma. Clever Janvier wa Nyakagomba, Geita, unasema matumizi ya nishati safi ni namna moja ya utunzaji wa mazingira, hivyo wananchi wahimizwe kutumia nishati safi ya gesi iwe mijini au vijijini. Sandu Tara kutoka Songwe. Songwe, kuna Songwe hii ya Mbeya na kuna mkoa wa Songwe. Sasa wewe unasema uko Songwe, unasema unapenda pia kufuatilia RFA hasa mada za nishati safi. Baadhi ya Watanzania ambao wanatufuatilia tunapochagiza basi matumizi ya nishati safi, baadhi ya shule wameweza kulisha wanafunzi zaidi ya 900 kwa kutumia gesi ya kwenye mitungi. Na wewe msikilizaji ambaye unaungana nasi muda huu, kama una maoni tafadhali tembelea Instagram, Facebook, tafuta Radio Free Africa ama nifuate mimi @FikraTunduizi1. Tuachie maoni yako kuhusu kile ambacho unakisikia, mapendekezo na maoni ya kuboresha. Sisi sote ni sehemu ya kutekeleza mkakati wa taifa wa nishati safi. Unajua maelfu ya watu tunasema amekufa kwa mapenzi ya Mungu, kaugua ugonjwa wa mapafu, anakohoa, macho mekundu na madhara mengine, tunasema ni mpango wa Mungu. Hii inagoma. Tusikilize Kanosa kisha tuendelee. Matumizi ya nishati safi ya kupikia ni sehemu ya utekelezaji wa lengo la 7 la maendeleo endelevu la Umoja wa Mataifa linalohamasisha upatikanaji wa nishati safi na nafuu kwa watu wote. Taasisi zinazolisha zaidi ya watu 100 kwa siku zinatajwa kuwa injini muhimu ya mapinduzi haya, huku matumizi ya gesi ya mitungi LPG yakithibitisha kuwa ndiyo suluhisho la kisasa linaloboresha afya, kulinda mazingira, kuongeza ufanisi wa upishi na kupunguza uzalishaji wa hewa chafu. Katika juhudi za kuhamasisha matumizi ya nishati safi nchini Tanzania, shule hii ya sekondari Kanosa iliyopo Tegeta jijini Dar es Salaam imekuwa mfano wa mafanikio.
kwa matumizi ya gesi ya mitungi yani LPG kupikia zaidi ya wanafunzi 900 kila siku.
Naitwa Sister Susan, natokea hapa Kanosa Sekondari, Tegeta, Dar es Salaam. Gesi tumetumia kuanzia 2023, tunalisha watoto 900 na wameongezeka, lakini tunavyoona kwenye gharama tumekata sana gharama kutumia kuliko tulivyokuwa tunatumia kuni. Na sisi mwanzoni tulikuwa tunaona kwamba yani ni mchakato mgumu, itakuwa kuwaje, labda italipuka siku moja, lakini kwa miaka hii mitatu ambayo tumetumia tunaona mambo yanaenda vizuri. Faida ambazo naziona kwa mfano, wakati walikuwa wanatumia kuni, wapishi walikuwa wanakohoa sana na macho yao yalikuwa mekundu, yani yanaathirika. Lakini kwa sasa hivi mpishi anatoka vizuri, yani hana shida yoyote.
Mbali na kurahisisha upishi, matumizi ya LPG yamechangia kuboresha mazingira ya kazi kwa wapishi pamoja na kupunguza athari za kiafya zilizokuwa zinasababishwa na moshi wa kuni na mkaa.
Kwa majina yangu ninaitwa Penina Frank Majojo, ni mfanyakazi wa shule ya sekondari ya Kanosa eneo la jikoni. Shughuli ambayo tunaifanya hapa jikoni, mimi ni mpishi, ninatumika kuhudumia, kuwapikia chakula wanafunzi wa shule hii pamoja na wafanyakazi. Nishati ambayo tunaitumia kwa sasa ni gesi, lakini kabla ya sasa, hapo nyuma tulikuwa tunatumia kuni. Kuna usumbufu ambao tulikuwa tunaupata ikiwemo moshi, tukiwa tunatumia kuni hasa kipindi cha masika. Kuni zingine zinakuja zikiwa hazijakauka vizuri, hivyo tukiziwasha huwa zinatoa moshi mwingi sana. Na changamoto nyingine ambayo tulikuwa tunaipata nyakati tunatumia kuni, utakuta ule moto, kwa sababu ukipika chakula lazima upunguze ule moto, kwa maana unakuta sometimes chakula kinaungua pia kwa sababu ya moto kuwa mwingi na hauna kipimo maalum. Yaani maandalizi yake kwa ufupi yalikuwa ni magumu. Kulikuwa kuna ugumu mkubwa tu. Kama tunavyojua kuni kama kuni ni kwamba kwanza hata kwenye kuiwasha ile kuni mpaka iwake ilikuwa inachukua muda. Ila sasa ikishawaka pia unaweza kukuta moto unakuwa mwingi. Sasa tunapata tena kazi kwenye kupunguza ule moto ili chakula kikae sawa. Lakini tangu tuanze kutumia nishati ya gesi, kwa kweli tumeona mabadiliko makubwa katika upikaji. Tunapika chakula katika hali tulivu pasipo kuhangaishwa na jambo lolote. Urahisi wa kutumia gesi na uhakika mkubwa ni kwamba haijalishi wakati wa masika, haijalishi kiangazi, ni kwamba gesi unatumia wakati wowote pasipo usumbufu wowote.
Hatua hii pia inaonyesha namna taasisi za elimu nchini Tanzania zinavyoweza kuwa sehemu ya mabadiliko kuelekea matumizi ya nishati safi na salama hapa nchini.
Naitwa Aida Nelson Mwakanemile, ni mpishi Kanosa Secondary School. Kwa kweli naifurahia nishati ya gesi. Kwanza kabisa inaokoa muda, kwa maana nilikuwa zamani napika na kuni, ilikuwa inanichukua muda mrefu kuivisha chakula, lakini kwa sasa inatumia muda mchache. Kwa hiyo na mimi nafanya kazi zangu kwa urahisi. Pia yanafanya mazingira unayopika yanakuwa masafi, sio sawa na unavyotumia kuni. Kwa wapishi sana sana walio mashuleni kama mimi, yani wawashawishi hata mabosi wao wawawekee gesi, kwa sababu inaokoa muda. Kwa hiyo wanakuwa wanafanya kazi kwa wakati.
Chama cha wadau wa gesi ya mitungi Tanzania TZLPGA wameendeleza jitihada za kuhakikisha kwamba kuna matumizi sahihi na salama ya gesi ya mitungi, ikiwa ni safari ya kuwafanya Watanzania watumie nishati safi kwa takriban asilimia 80 ifikapo mwaka 2034.
Sisi Tanzania LPG Association tunaendelea kusisitiza kutoa elimu kwa wadau mbalimbali katika mashule, taasisi, maeneo ya biashara wahamie, kwa sababu hili ni kundi ambalo linatumia nishati, kwa mfano kuni na mkaa kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo uchangiaji wao katika uharibifu wa mazingira ni mkubwa. Vile vile matumizi ya kuni na mkaa yana athari kubwa katika afya zetu. Kwa hiyo matumizi ya gesi sio anasa, ila ni lazima katika kuelekea kupunguza athari hizi za matumizi ya kuni na mkaa. Vile vile sio gharama kama vile watu ambavyo wanafikiri. Vile vile Watanzania pia na jamii ambayo inatusikiliza sisi ama inatufuatilia wanatakiwa kutambua kwamba sasa hivi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo katika kutekeleza mkakati wa miaka 10 wa nishati safi ya kupikia. Ni katika kupunguza athari hizi zinazotokana na uharibifu wa mazingira, hasa ikichangiwa na matumizi ya nishati ambazo sio salama kama kuni na mkaa. Kwa hiyo gesi sio hatari wala sio gharama kama watu ambavyo wanafikiri. Kwa hiyo ukitaka kujifunza zaidi ama ni namna gani utaweza kutumia gesi kwa usalama katika taasisi yako, katika eneo lako la biashara, unaweza ukatufuatilia zaidi katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram kwa TZLPGA, ukatufuatilia pia Facebook, vile vile na mtandao wa X, vile vile katika website yetu ya Tanzania LPG Association, ili uweze kujifunza mengi zaidi na taarifa nyingi zaidi. Ukitaka kuelewa kuhusiana na nishati hii utaweza kutupata huko.
Kadri Tanzania inavyozidi kufungua ukurasa mpya wa matumizi ya nishati safi, mafanikio haya yanaendelea kuthibitisha kuwa LPG si tu nishati ya kupikia, bali ni nguvu ya mabadiliko, ikiboresha afya, kulinda mazingira na kujenga mustakabali endelevu kwa vizazi vijavyo. Na nimeona maoni ya Goligota Magabe Mkono akiwa Geita, unasema swala hili la nishati safi bado ni changamoto sana. Wale vijana wa makamo wenzangu ambao tulikula chakula cha Moshi na tulienjoy sana naomba mpite hapo kwenye maoni mniambie ile ladha ilikuwaje. Mbona ilikuwa safi tu, lakini kumbe wakati huo, nasema ukweli kabisa, mimi nilikuwa sina wazo lolote kwamba kuna matumizi ya LPG. Ni mpaka pale nilivyohamia mjini, kumbe Moshi ni changamoto. Hiyo ndio ilikuwa njia pekee, lakini dunia imebadilika sana. Kinachotokea Australia, kinachotokea Finland au Sweden, mtu anakiona kwenye mtandao kwamba kumbe watu wanapika kwa kutumia umeme, kumbe watu wanatumia LPG tu, yani kuni na mkaa ni walishasahau zamani sana, kupitia mitandao ya kijamii ambayo dunia ni kijiji, tunaona kila kitu. Kwa hiyo hatuna sababu ya kung'ang'ania matumizi ya nishati zisizo salama kama tuna uwezo. Sasa kwenye uwezo hapo, TZLPJ mnafanya nini kuhakikisha gharama za gesi zinakuwa watu wanazimudu? Huyu hapa ni mkurugenzi wa TZLPJ Amos Mwansumbule.
Wanasema kwamba gharama ni kubwa sana ya gesi. Kwa mfano, hawawezi kutumia gesi wengi kwa sababu vipato vyao ni chini, lakini kama nilivyoongea pale na kuwakilisha kwenu, tumeainisha maeneo ambayo yako ndani ya uwezo wetu kati ya chama pamoja na wanachama wetu, yani wauzaji wa gesi, lakini pia serikali ambayo tunaweza tukayashughulikia kuweza kupunguza zile gharama na tukampunguzia mwananchi gharama, ili yule anayeendelea kutumia gesi asirudi nyuma, asirudi tena kwenye nishati ambayo sio safi. Lakini yule ambaye leo hajahama anatumia bado nishati ambayo sio safi aweze kuwa na fursa ya kutumia nishati safi. Kwa hiyo ni kwanza ambalo ni swala la gharama.
Ni maelezo kwa kifupi tu namna ambavyo chama cha wadau wa gesi kinafanya kazi, yale maeneo ambayo yanakwamisha basi utekelezaji wa mkakati wa nishati safi ya kupikia, swala la gharama. Yapo maeneo mengi ambayo pia serikali imefanyia kazi, lakini kwa muktadha wa leo nimekuletea kidogo tu kwamba wanaendelea pia kufanyia kazi yale maeneo ambayo tunayaona kama ni kikwazo kuhama kutoka nishati zisizo salama. Twende tena shuleni. Baadhi ya shule zimepata elimu sasa kutoka kwa wadau hawa na kupeleka shule ya sekondari California yenye ipo Nyegezi jijini Mwanza. Wao wamefikiwa na elimu. Nataka usikilize namna ambavyo wanafunzi wametoa ushuhuda kwa nini shule hazihami, lakini pia utapata kwa ufupi namna ambavyo walipitishwa kwenye mkakati wa nishati safi na namna ambavyo wamepokea Elimu ya nishati safi ya kupikia. Tuwasikilize wenzetu kutoka California Mwanza. Hii ni makala nyingine kwa kifupi. Tupo California, shule ya sekondari hapa Nyegezi jijini Mwanza, kwa ajili ya kuzungumza tuweze kujua wanaipokeaje nishati safi ya gesi ya kwenye mitungi. Na kabla ya mtaalam kutoka TZLPJ kuwasilisha mada yake kwa wanafunzi hawa, niliwauliza maswala kadhaa ambayo wanajamii wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusu gesi. Sisi tunatumia gesi. Cha kwanza ni unajuaje ujazo wa gesi?
Unajua uzito wa gesi pale endapo unaweza ukaibeba gesi, unajua tu ujazo wake upo wapi, yani ukitingisha hivi unahisi kama maji maji yanacheza fulani hivi.
Napingana naye kwa sababu ukitaka kujua ujazo wa gesi huwa imeandikwa pale mbele ni ujazo ni kg ngapi.
Swala lingine ambalo nawachokoza wanafunzi hawa, je, wanatumia nishati gani? Lakini kwa nini shuleni na kwenye taasisi nyingi ambazo zinalisha watu wengi bado wameng'ang'ania matumizi ya kuni na mkaa?
Kwa maeneo kama ya shuleni na maeneo pengine yenye watu wengi, wanatumia nishati chafu kama kuni ili kurahisisha kazi.
Una maana gani kurahisisha kazi?
Sababu mimi sijai kuona gesi kubwa ambayo inaweza ikapika labda chakula kuanzia watu 100 au kuendelea.
Na sasa mbele wanafunzi hawa takriban 200 wa shule ya sekondari California Hills hapa Nyegezi Mwanza, ikawa zamu ya wasilisho mahususi kutoka kwa afisa mafunzo na ufundi wa TZLPJ Mhandisi Huruma Msigwa, ambaye amewapitisha wadau hawa muhimu kuhusu nishati safi.
Na tunajua kwamba watu wengi hapa mnatumia gesi. Wangapi mnatumia gesi kupikia nyumbani? Okay, safi. Na kwa hiyo somo letu leo litaenda vizuri kabisa. Wangapi wamesikia kuhusu mkakati wa nishati safi ya kupikia, mkakati wa kitaifa? Wangapi wamesikia? Karibia 60% hivi, 50, si ndio? Mmesikia kuhusu mkakati wa nishati safi ya kupikia, si ndio?
Miongoni mwa nishati safi ambazo zimegusiwa na Mhandisi Huruma Msigwa ni pamoja na matumizi ya gesi kwenye mitungi ya LPG, matumizi ya umeme, matumizi ya majiko banifu ama improved stoves, matumizi ya biogas, vile vile uwepo wa mkaa mbadala ama briquettes.
Kuna nishati nyingine za kupikia ambazo sio salama, si ndio? Ambayo mojawapo ni nini? Kuni na mkaa, si ndio? Kwa sababu gani kuni na mkaa sio nishati safi? Zina kiasi kikubwa cha carbon dioxide na nini? Na carbon monoxide. Unapopika kwa kutumia kuni na mkaa, na wewe uko pale unavuta ile hewa ya carbon dioxide na carbon monoxide. Kwa hiyo tumeshasema kwamba hizi ni greenhouse gases, ndio? Kwa hiyo zinaenda pia kwenye anga kuharibu ile tabaka la ozone, nyingine unavuta wewe. Sasa ukivuta wewe carbon dioxide ama carbon monoxide ile, unakuja kupata madhara ya kiafya. Unakuta umeanza kukohoa, si ndio? Macho yanakuwa mekundu kwa sababu ya kuathirika na moshi, si ndio? Na magonjwa mengine pia, kansa.
Licha ya madhara bayana ya kuni na mkaa ambayo yanawasilishwa hapa, upo mtazamo huu ambao unawasilishwa na mwanafunzi huyu kwa niaba ya wenzake.
Nishati safi haitumiwi na watu wote.
Kwa nini?
Kwa sababu nishati safi ina gharama, sio kila mtu anaweza akainunua au akapata.
Na swala hili linapata ufafanuzi mbele ya kadamnasi hii ya wanafunzi.
Sisi tumefanya utafiti, tumegundua kwa mfano Dar es Salaam kuna mama ntilie wanapika kwa kutumia mkaa, kwa wastani wanatumia shilingi 7,000 mpaka 20,000. 20,000 kupika chakula. Lakini ukipiga hesabu shilingi 7,000 kwa mwezi ni shilingi ngapi? 210,000, si ndio? Lakini huyu mtu angetumia gesi kupikia, angetumia wastani wa shilingi 3,400. Umeona? Lakini kwa sababu mkaa anatoa hela kidogo kidogo kununua kila siku, yeye anaona nafuu, si ndio? Lakini gesi changamoto yake sasa kidogo, kununua kwa mara moja utahitaji pesa nyingi. Kwa mfano unatumia mtungi wa kilo 15, inabidi utoe 54,000 ukanunue gesi. Mtungi mdogo utoe labda 24,000 ukanunue gesi. Wanaona kwamba gesi ni gharama, lakini ukipiga hesabu sasa, na ndio maana sisi tumekuja hapa kuongea na wasomi. Sawa? Unanunua mkaa wa shilingi 1,000 1,000 2,000 kila siku, unaona nafuu. Kwa mwezi ni shilingi ngapi? 60,000.
Lakini mtungi wa kilo 15 shilingi 54,000 utatumia wewe miezi miwili, si ndio? Kipi kina hasara? Kwa hiyo ni hesabu kichwani, si ndio?
Na wanafunzi hawa pia wakapitishwa kuhusiana na namna gani utafanya matumizi salama ya nishati ya gesi, lakini vile vile namna gani itasafirishwa kutoka sehemu ya mauzo mpaka nyumbani,
Wengi wetu hapa watu tunatuma bodaboda wakanunue wakachukue gesi dukani, si ndio? Mtungi wa gesi hautakiwi kusafirishwa ukiwa umelazwa, sawa? Unatakiwa usafirishwe ukiwa umesimama.
namna gani unaweza kufahamu ujazo wa gesi unayonunua.
Ukaibeba gesi unajua tu ujazo wake upo wapi, yani ukitingisha hivi unahisi kama maji maji yanacheza fulani hivi.
Na sasa tusikilize ufafanuzi kutoka kwa Injinia Msigwa.
Sasa unapoenda kununua gesi kwa yule muuzaji kule mtaani, unatakiwa cha kwanza akupimie muuzaji awe na mzani, sawa? Ule mtungi kama alivyosema mwenzetu pale, ule mtungi una namba pale juu unaonyesha uzito wa gesi, sawa? Kwa hiyo yule muuzaji wa gesi unapoenda kununua gesi anatakiwa awe na mzani akupimie uzito wa ule mtungi, sawa? Kama ule mtungi umeandikwa kilo 15 pale, ukipima ukaona una kilo 12, maana kilo 3 hazipo, si ndio? Unamwambia yule mtumiaji akubadilishie mtungi, sawa? Hiyo inaonyesha nini kama ule mtungi una uzito pungufu? Kunaweza kawa kuna sababu mbili. Ya kwanza, ule mtungi haujajazwa sawa sawa, si ndio? Cha pili, ule mtungi unavuja, sawa? Na sisi hapa tunajua kwamba ile gesi ni hazardous product, ni flammable product, inaweza kushika moto kwa haraka, si ndio? Sasa kama ule mtungi una uzito pungufu, unaweza kawa ulijazwa visivyo ama unavujisha gesi. Kwa hiyo ni hatari ukauchukua ule mtungi ukaupeleka nyumbani. Kwa hiyo ukipima uzito, ukiona uzito pungufu, kuna dalili hizo kwamba mtungi unavuja. Kwa hiyo unamwambia yule muuzaji akubadilishie mtungi mwingine, akupimie ule wenye uzito sawa sawa ndio uchukue, si ndio?
Shule hii ya sekondari California hapa Nyegezi Mwanza ilikuwa fursa ya kipekee ambayo haijawahi kutokea kupata wasilisho kama hili shuleni. Na baada ya hapo tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi yao watuambie, je, mmeenjoy kitu gani ama mmefurahia kitu gani katika wasilisho la leo na mnatamani nini kifanyike zaidi kwa ninyi wanafunzi popote Tanzania?
Kitu nilichokipenda, nimependa the experience ya watangazaji, hata wanafunzi tulionayo, na pia nimependa the knowledge of today itanifanya na mimi nitangaze sehemu nyingine.
Jina naitwa Tanzania Samuel Magoiga, ni mwanafunzi wa Form 1 hapa shule ya California Hill Secondary School. Kwa leo nimejifunza utumiaji mzuri wa nishati safi kama gesi, majiko ya umeme na washauri wa Tanzania wengine ambao wanatumia nishati kama za kuni, mkaa, wasiwe wanaweka hizo nishati kama kuni ndani ya majumba ili kuepuka na magonjwa mbalimbali.
Kwa majina naitwa John Scott kutoka shule ya California. Nimejifunza utumiaji wa nishati ya gesi, kwamba nishati ya gesi inaleta matukio mazuri nyumbani pia na madhara kutokana na umakini wa watu. Kwa hiyo mimi nashauri Tanzania wenzangu tuwe makini katika utumiaji na tutumie nishati ya gesi kwa kutumia nishati ya mkaa.
Nimejifunza kutokana na gesi, cha kwanza haina gharama, kwa sababu ukiona watu wanaona ukiwa unatoa hela kwa ujumla wanajua ina gharama nyingi, badala mkaa ndo ina gharama kuliko gesi. So mimi nawashauri wenzangu wa Tanzania muwe mnatumia nishati ya gesi.
Pia kwa upande huo tunaweza kuona nishati ya gesi itaweza kulinda afya ya mama na kusaidia katika maendeleo ya vijiji. Nashauri watu wengi na wasichana pia kuweza kutumia nishati ya gesi katika mapishi.
Kwa wanafunzi hawana elimu ya kutosha kuhusu nishati chafu, lakini kwa wanajamii wana elimu lakini wanapuuzia.
Ningependa nishati ambayo itumike kwa wingi ni gesi.
ambazo hizo ndo haziwezi zikasababisha matatizo mengi na hata mazingira yetu yanabaki kuwa masafi.
Mwenyeji wetu ni mkuu wa shule ya sekondari California Hills hapa Nyegezi, Mwanza, Tanzania, ambaye yeye ametuonyesha utayari wa kufanya mabadiliko shuleni kwake.
Sisi kama taasisi tunatamani kuona hali hii ya matumizi ya gesi tuanze nayo kama Mungu atatusaidia mwaka wa 2026 kulingana na elimu hii tuliyoipata. Tumeshaona kwenye familia kweli zinatumika, lakini kama taasisi tulikuwa tunahisi inakuwa ngumu, lakini kwa elimu ya leo kwa kweli imetufanikisha sana tufahamu matumizi halisi ya gesi, kwamba hata taasisi kubwa kama hii inaweza ikatumia gesi na mambo yakaenda vizuri.
Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
I believe the road of true democracy remains the better path.
elimu,
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara,
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali viwekwe madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
A luta continua!
Mapambano yanaendelea.
Ni Mwanga Bora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Mwanga Bora. Fikiria kidogo.
A luta continua!
Mapambano yanaendelea.
A luta continua! Contra o quê?
Dhidi ya nini?
Contra o tribalismo.
Dhidi ya ukabila.
A luta continua! E mais.
Na mapambano dhidi ya nini tena?
Contra a ignorância.
Dhidi ya ujinga.
Contra o analfabetismo.
Dhidi ya kutosoma.
Contra a exploração do homem pelo homem.
Dhidi ya ubaguzi.
Contra a superstição.
Dhidi ya ushirikina.
Contra a miséria.
Dhidi ya majanga.
Contra a fome.
Dhidi ya njaa.
Contra o pé descalço.
Dhidi ya ukosefu wa mavazi.
A luta continua.
Mapambano yanaendelea.
Para que sejamos todos homens iguais.
Kwa hivyo siku moja wote tutakuwa sawa.
Ndio maana kama nina kitu cha kuwaambia Watanzania, ningeambiwa hebu makamu wa rais waambie Watanzania jambo moja tu. Wakisema una jambo la kuwaambia Watanzania moja tu, unapewa nafasi ya mwisho, sema moja. Nitasema pambaneni mpate katiba mpya. Pambaneni mpate katiba ambayo ina makubaliano ya wadau wote, katiba yenye mwafaka katika taifa.